Babe, unataka kwenda wapi sasa? Eh? Mbona unafanya mambo ya kitoto? Usiku mzima tumekesha kwa ajili ya swala moja. Najaribu, najitahidi kadri ya uwezo wangu kukuelewesha, lakini bado still uelewi. Narudia kukwambia hivi. Tokea nimekufahamu mke wangu, sijawahi kukuchiti. Wala sijawahi kufanya jambo lolote ambalo linaenda kinyume na mapenzi yetu. Siwezi kufanya hivyo mke wangu. I swear to God. Siwezi kuwa na hisia na mwanamke yeyote zaidi yako. Hiyo ipo wazi mke wangu. Nielewe basi.
Bryden, unaniona mimi ni mpumbavu? Kila siku umekuwa ukikataa na kunidanganya. Yaani lakini kwa hili sitaka nikuelewe kamwe. Sitaka nikuelewe Bryden. Yaani imefikia hatua unakuja na chupi nyumbani. Hii inamaanisha ulikuwa na wanawake zako huko, mapenzi yalivyowanogea mkekeana chupi kwenye makoti na ukasahau kutoa. Inaonekana hii ndio michezo yako kila siku. Unaweza kutoka kazini unapitia kwa wanawake zako huko nje. Unashinda hata kufikiria umeacha mwanamke wako nyumbani, tena nimekubebea mtoto wako tumboni, lakini hata hujali kuhusu hilo. Mbona una huruma na mimi Bryden? Basi niache mimi niende, ili wewe huru na mambo yako, hamna atakaye kuuliza. Yaani ufanye uchafu wako wote unaotaka.
Nisikilize mke wangu. Nisikilize hata kidogo tu. Sawa. Unataka niongeeje ili uelewe? Ha? Unataka nifanyeje ili uniamini sasa? Unataka kuondoka, unataka kwenda wapi? Jihurumiege basi na hali yako hiyo mke wangu. Jionee huruma hata kidogo basi. Ha? Unataka kuondoka, unataka kwenda wapi? Ni wapi ambapo unataka kwenda?
Najua mwenyewe pa kwenda, wala usijali kuhusu mimi. Wewe niache niende. Na ungekuwa unajali kuhusu mimi, usingeenda kunisaliti. Yaani umerudi hadi na chupi nyumbani kweli?
Mke wangu, narudia kusema tena. Sielewi chochote kuhusiana na hiyo chupi. I swear to God. Sijui, I have no idea. Sijui chochote. Yaani sielewi hiyo chupi imefikaje kwenye koti langu. Sijui babe. Yaani unaona hivyo unavyoshangaa wewe? Na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hiyo chupi imejiweka yenyewe? Eh? Ndio unataka kumaanisha hivyo? Hiyo nikwambie Bryden. Yaani kwa hili hutaka uniambie chochote kile nikakuelewa. Maana kila siku ushazoea kunidanganya, unanifanya mimi mtoto mdogo Bryden. Wewe niache mimi nenda napojua mwenyewe. Na kuhusu mtoto wangu wala usijali kabisa. Usijali kabisa kuhusu sisi. Nitamlea mtoto wangu mwenyewe, nitajua jinsi ya kuishi naye.
Nisikilize wife. Kitu ambacho ukijui ni mimi kukuruhusu utoke hapo nje ya mlango. Never. Siwezi kukuruhusu utoke hapo mke wangu. Yaani lazima tukae, tuchakate, tujue hii chupi imefikaje kwenye koti langu mke wangu, na sio wewe kutaka kuondoka. Siwezi kuruhusu hicho kitu. Never.
Madam, samani, hiyo chupi ni ya kwangu.
Bryden, unaona? Ulikuwa unakataa nini sasa? Si nikwambia unatoka na mwanamke ukawa unakataa. Wewe ni malaya Bryden. Amekuja mwenyewe kusema hapa.
Hapana madam, sio hivyo. Mimi nilikuwa nafua nguo za bosi nikachanganya na za kwangu, ndio maana hiyo chupi ikakutwa huko. Naomba mnisamehe.
Mshenzi mkubwa wewe. Una akili timamu kweli wewe? Ha? Lengo lako ni nini? Nakuuliza. Lengo lako ni nini? Nakuuliza lengo lako ni nini? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Eh? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Umetumwa? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Sasa hivi ndo unamuelewa mke wangu. Toka mara ya kwanza alikuwa ameshakukataa wewe.
Lakini mimi nikawa mpumbavu nikakukubali. Hivi kwa mfano, mke wangu angepandisha pressure hapa, likamkuta tatizo, ungekuwa na nini cha kujibu? Eh? Ungekuwa na cha kujibu wewe? Yaani ndoa yangu inakaa matatizoni, ndoa yangu inakaa hatiani kwa sababu yako. Sasa nisikilize. Chukua kila kilicho chako humu ndani. Uchafu uchafu wako wote. Chukua na uondoke. Sitaki kukuona tena kwenye hii nyumba yangu.
Unakuja kuharibu ndoa ya shoga yangu kwa sababu gani? Umetumwa eh? Alafu ona anajitilisha tilisha huruma haya. Unataka nani akuhurumie?
Nyamaza wewe. Funga mdomo wako. Shenzi mkubwa wewe. Wewe unaongea kama nani humu ndani? Eh? Una cheo gani wewe humu ndani mpaka uongee? Nikiongea mimi funga mdomo wako, sawa? Mwache mke wangu. Toka hapo. Shenzi mkubwa wewe. Na toka hapo. Toka nimekwambia, chukua vitu vyako vyote ondoka. Shenzi mkubwa wewe. Yaani mmekuja mnivurugie nyumba tu. Nyumba yangu inakosa amani, inakosa furaha kwa sababu ya upumbavu wenu. Wife, you see? I'm innocent. And you know that. Hey, nilikuwa nimeshachoka mke wangu. Yaani watu wananipasua kichwa, walikuwa toka nyumbani kwangu wewe. Nyumba yangu ione kama kituo cha polisi. Shenzi mkubwa wewe. Kidudu mtu, kazi kung'ang'ana kwenye nyumba za watu, kuharibu ndoa za watu. Toka kwangu. Unakuja kumpa mke wangu pressure, unataka kumuua. Mke wangu. Wife, nilikuwa tayari nimeshachoka. Imagine. Pole mke wangu. Pole mama.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe.
Pole mke wangu. Lakini babe, unatakiwa uniamini. Umeona sasa matokeo yake ni nini sasa? Cheki. Umenihukumu bure, kumbe maskini ya Mungu hata sina tatizo. Sasa mke wangu, begi kubwa hivi ulikuwa unaenda wapi? Ha? Ukuta na vitu vingine umeniibia. Okay baby. Basi pumzika hapo, niweke hivi vitu vyako ndani. Mke wangu bana. Haya, kapumzike. Haujaweka kitanda humu kweli? Au umeondoka na kabati? Sasa mke wangu ungetoboa na hili begi kweli?
Mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto.
Pole sana mke wangu. Unajua mke wangu, vitu vingine ni vya kuelewa tu. Unatakiwa unisikilize mke wangu. Kwa mfano sasa ulikuwa unataka kuondoka. Ulikuwa unaenda wapi? Eh? Yaani bado unisikilize mimi mume wako. Uniamini ninachokwambia. Unakuwa mbishi. Eti unataka kuondoka. Hivi kuondoka ni dawa vipi? Eh? Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. I love you so much. Wewe mwenyewe unajua na nimeshakwambia na unajua kwamba siwezi kufanya chochote kibaya kinachoharibu mapenzi yetu. Inabidi tuaminiane mbele.
Lakini mume wangu, imagine ingekuwa ndo wewe. Umerudi umetoka kazini, umekuta niko na box ya mwanaume mwingine. Hivi ungenielewa wewe?
Wakati wewe ndio usingetaka hata nijielezee.
Naelewa baby, lakini mapenzi ni uaminifu, na mimi jinsi na mapenzi ya dhati na wewe, lazima tu ningekuamini, nisingeweza kuacha kukuamini. Alafu kitu kimoja mke wangu ni kwamba unajua maisha yana mambo mengi sana sana, alafu tunaishi na watu wa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaamua tu from nowhere akatamani kuona sisi tunagombana, na sisi tukireact kile ambacho tunakiona machoni mwetu au kile tunachokisikia tukikireact, kwanza ni matokeo yake nini? Mke wangu, narudia kukuambia hivi, maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa ni uaminifu. Uaminifu ndo nguzo pekee ambayo inaweza ikalinda mapenzi. Uaminifu ndo nguzo pekee ambayo inaweza ikalinda ndoa. Hata kama jambo ni gumu kiasi gani, tukitanguliza uaminifu lazima tulisuluhishe kwa upendo. Lakini mke wangu, tukitatua vitu kwa hasira, kwa hisia, bila kutumia uaminifu, matokeo yake ni mabovu. Angalia kama tukio lililotokea, ulikuwa hujatumia uaminifu, kumbe maskini ya Mungu hata sina hatia. Umetumia tu panic, umetumia hasira, matokeo yake ni nini?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa na ninaomba unisamehe kwa kutokuamini.
Mimi nimeshakusamehe mbona. Ndio leo mimi nilikuwa nimeshakusamehe. Ila nilikuwa nataka tu nikuweke sawa ili ukae sawa. Alafu kingine mke wangu, purukushani ambazo umezipata ni nyingi sana. Nataka tupate time tuende hospitali, tukacheki tuone mtoto wetu kama amepata tatizo. Kwa sababu wewe ndo shina la mtoto. Kwa hiyo ukipata hasira, ukipata jazba, lazima mtoto naye apate tatizo. Kwa lazima tuende hospitali tuangalie wapi kuna tatizo. Sawa mama?
Sawa mume wangu. Kwa hiyo unaenda kazini?
Yeah, nataka niende, maana nilikuwa nimepanga nisiende kwa sababu tulikuwa hatujaelewana, ila kwa kuwa tumeshaelewana, acha niende kazini mama. Sawa.
Sawa.
Nakupenda sana. Ndio huyo unamwamini mwanaume wako wewe vipi bana? Kondo umelipiza. Ningekuacha uondoke. Sijui ungeenda wapi. Ulikuwa unaenda wapi? Mtu tufanye sasa. Okay. Umeondoka, ulikuwa unaenda wapi?
Rejea mwenyewe pa kwenda.
Una pa kwenda jeuri. Haya, ondoka. Nikakuletea mabegi yako uondoke.
Nitakasirika ujue.
Ondoka. Ah, basi natania. Basi.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Deal done. Bingo. Camila, you are the best. Huh? Kalikuwa kanajifanya kajanja eh? Hasa kameingia kwenye 18 zangu. Huh? Ataniambia nini mimi kwa mfano? Yaani kwa lugha nyingine kamejichanganya. Ah, Husna pole Husna. Da. Ila unajua nashangaa eh? Yaani kamejiamini nini kujitoa sadaka? Kamesema chenyewe ndo kameweka, wakati hata sio chenyewe. Sababu gani? Au amefanya hivyo kuonyesha mapenzi yake kwa Bryden? Au ameamua kuisaidia ndoa ya Bryden? Ila mimi hata hayanihusu. Ili mradi mambo yangu yananiendea sawa, wala hata sijali. Sasa hapa ndo muda wa kupanga game plan mpya. Maana sina chance ya kupoteza kabisa. Yaani hapa tunaenda na muda. Rudi.
Bro, samahani, vipi lakini kwema?
Kwema, karibu.
Kuna sister mmoja nilikuwa namtafuta anaitwa Rachel, ni dadangu. Mimi naitwa Carlton, ni mdogo wake. Na katika kumtafuta nimeelekezwa kwamba anaishi hapa.
Ya, ukweli ni kwamba Rachel anakaa hapa. Lakini kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo ndio, kwa sababu Rachel kuna pesa aliahidi atatoa nyumbani. Mama anaumwa, hali yake sio nzuri. Lakini kuanzia ameahidi kutoa hiyo pesa mpaka leo hajaonekana, ndio maana nimechukua maamuzi ya kumtafuta kama hivi unavyoona.
Poleni sana, lakini kwa bahati mbaya Rachel ametoka.
Ila pia samahani, kwa sababu hayupo unaweza ukanitia shemeji, naweza nikazungumza naye kwa sababu ananijua na imani atanielewa.
Shemeji yupi?
Yaani inamaanisha mume wake Rachel.
Unamfahamu mume wake?
Ya, ndio.
Kwa hiyo Rachel amekutambulisha kwa huyo mwanaume kwamba ameolewa?
Ya, ndio, alijitambulisha na wote nyumbani tunamfahamu mume wake. Japokuwa bado hajafunga ndoa, ila ni mume wake mtarajiwa.
No, hakuna tatizo, ila nimependa kufahamu. Ila kwa bahati mbaya pia wote hawapo.
Yule Rachel nimemtafuta muda mrefu. Lakini sio kesi kama hawapo. Akija tu mwambie kwamba Carlton alikuja hapa na issue ya mama imezidi kuwa serious kuliko anavyofikiria yeye. Ndio maana mimi nimechukua maamuzi ya kumtafuta. Akija tu mwambie mdogo wake alikuja hapa kumuulizia, na ikibidi basi aje nyumbani, kwa sababu mimi nachoka kumtafuta hivi kwa mjini. Nimekumbuka sana kumtafuta na ni muda mrefu mpaka nimepata hapa anapoishi. Kwa hiyo utanisaidia tu kumwambia hivyo.
Haya, poa. Samahani,
Naam.
umesema unaitwa nani?
Naitwa Carlton.
Carlton. Kwa hiyo wewe ni mdogo wake Rachel kabisa. Na huyu mume wake anaitwa nani? Ah, okay. Poa. Asante.
Shoga yangu, hatimaye sasa utakuwa na amani. Maana hicho kipunyulie kilichokuwa kinakunyima amani sasa hivi hakipo tena.
Yaani bora hata ameondoka. Maana nilikuwa namchukia, yaani nilikuwa simpendi huyu dada. Na katika siku Brayden amewahi kunifurahisha ni leo. Alivyomfukuza malaya kwenye hii nyumba. Yaani nimefurahi, maana nilikuwa namuona kama pepo, muda wote nasikia tu kichefuchefu.
Ah, shoga yangu, mimi ndo nimefurahi zaidi. Maana unajua alikuwa anakuibia bwana na wewe uko hapa hapa. Na si unajua shoga yangu, amani yako, furaha yako ndo furaha yangu.
Yaani Kamila, Mungu akuweke. Yaani akuweke sana kwa ajili yangu. Umejua kunifurahisha, maana unanijali. Natamani tungekuwa tunaishi hivi hivi milele. Uwe na mimi karibu muda wote.
Usijali shoga yangu, si unajua mimi ndugu yako. Kwa hiyo muda wote utakaonihitaji mimi niko.
Ndio maana nakupenda sana shoga yangu, asante.
You're most welcome darling. Sema shoga yangu, yote kwa yote bwana wako kiboko. Sasa kunivamia mimi namna ile kisa nini? Jua amenishangaza.
Yaani Brayden akichafukwa hawazi kama ni mtu gani, yaani hataki kuelewa. Na yaani ungeendelea kukaa pale angekupiga. Yaani hazoeleki Brayden akichafukwa.
Haki ya Mungu, nimewaza. Nikasema angeninasa vile vibao alivyompiga Husna, mimi ningefanyaje? Si ningezimia hata.
Sema shoga yangu, mashavu yako ni makubwa makubwa, kwa hata ukipigwa haumii.
Ah, shoga yangu, ukampikie wewe bwana wako. Maana hamna cha Husna wala nani tena. Ah, tena hivyo shoga yangu, tujipongeze maana tumevuka. Husna alitupa eka eka yule. Ah.
Sasa shoga yangu, hapa kuna dawa na hizo mbili. Kuna hii hapa. Ukishamkorogea atazima. Ila atazinduka. Alafu kuna hii hapa. Hii atalewa na atakuwa hajielewi kwa vile anavyovifanya. Sawa?
Ila pia atazima. Akizinduka inaweza ikawa akakumbuka au asikumbuke. Kwa maombi yako pia hapo shoga yangu inahitajika. Sawa mama. Dawa hizi hapa, kapambanie kombe lako.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hii hapa ndo atazima au masaa 10. Yaani anazima atazinduka au inakuwaje?
Kuzinduka uhakika.
Na hii ndo unamkorogea kwenye kinywaji gani?
Unanisikia shoga yangu? Hii dawa watakao koroge kwenye kinywaji chenye alcohol kama wine, beer. Umenielewa? Hiyo nyingine hii sasa changanyia kwenye chai, kahawa au juisi. Sasa wewe umetega masikio yako hayo ukachanganya hiyo ukakoroge kwenye kinywaji cha alcohol, hiyo ukakoroge kwenye chai, utaipata mziki wake. Pata nilichokuambia. Umenielewa?
Kwa hiyo shoga yangu una uhakika, maana naogopa hizi dawa, mimi sijazoea dawa za kienyeji nisije nikaua bure.
Wewe nisikilize mimi na maelezo yote fuata nilivyokuelekeza. Umenielewa?
Haya, nashukuru shoga yangu. Kwa hiyo mimi hapa nimekuamini. Jambo likifanikiwa na kuongeza.
Mimi nitashukuru shoga yangu, na lengo langu ni wewe ukamilishe mpango wako. Kwa hiyo mengine tutakaa tutawasiliana. Sawa?
Ah.
Hapo.
Ah.